Huku wanafunzi wa juniorsecondary wakiendelea kujitayarisha kuendelea na mfumo wao mpya wa elimu nchini Kenya. Leo hii kalenda ya shule ya mwaka 2023 ambayo ilianza tarehe 23 Januari mwaka huu, kwa kweli imeweza kuweka wazi ya kwamba kuwa mkondo mkubwa baada ya serikali ya nchi hii ya Kenya kufanya mabadiliko katika tarehe za kufungua shule hapo mbeleni na ikaweza kuathiri shule za msingi na pia shule za sekondari. Serikali imeweza kuhutubia leo hii kupitia Waziri Mkuu wa Elimu Bwana Ezekiel Machogu. Leo hii tarehe 30 Januari mwaka 2023, serikali ya Kenya imeweza kutangaza kuanzisha mabadiliko ya kimikakati ya tarehe za kufunguliwa kwa shule za sekondari pia shule za msingi nchini Kenya. Serikali ya Kenya imebadilisha tarehe za kufunga kwa muhula wa shule zote za misingi na pia shule za sekondari zilizowekwa hapo mbeleni ndani ya mipaka ya nchini ya Kenya, tarehe iliyopangwa hapo awali tarehe 3 Novemba hadi tarehe 28 Oktoba. Serikali ya Kenya imetangaza wanafunzi wote katika shule za msingi na pia shule za sekondari likizo ya miezi miwili ya Disemba kwa kweli wataweza kuwa nayo mwaka huu kama ilivyokuwa hapo mbeleni kuwa katika mipango ya kupigwa marufuku tarehe 8 Januari mwaka 2024 ili waweze kurudi katika mfumo wa elimu ambao uliokuwa hapo mbeleni. Ningependa uweze kusubscribe na pia nifahamishe maoni yako katika comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.